Hapo kwenye tenki la maji ya reserve kuweza kusaidia uokoaji, natamani kujua maji ambayo yanatumika katika kuzima moto yana tofauti na maji labda ikitokea ajali imetokea tukakinga bombani au tukachukua kisimani ama tuliko hifadhi na tukazimia.
Maji ya kawaida. Mm. Mm.
Vizuri sana. Wananchi wengi wanajua labda haya maji tunayotumia labda yamewekwa dawa.
Mm. Mm.
Hapana, ni maji ya kawaida, ni maji ya kawaida haya.
Ni ya kawaida.
Hata maji ya chumvi unaweza ukayachukua ukaingiza kwenye system ya pampu, yakitoka kwa kasi inaweza kaenda kuzima moto.
Mm.
Umeona, hayawekwi dawa, bali itategemea sasa.
Mhm.
Kwa mfano tunazungumzia sasa kwenye aina za moto. Aina za moto. Aina za moto ziko kama tano. Aina ya kwanza ni kundi A, vitu vinavyowaka vyenye asili ya mimea. Umeona, vitu vyote vyenye asili ya mimea, lakini na binadamu yuko hapo.
Mm.
Sasa uzimaji wa moto kati ya binadamu na mmea ndo kuna utofauti. Binadamu akiwa anaungua moto, hapo ndo tunaweza tukatumia njia mbili.
Mm.
Njia ya kwanza, yule anayeungua mwambie alale chini na bilingite au agalegale
Akipatwa na moto eh.
na moto unawaka kwenye mwili wake, nitakiwa alale chini na abilingite au alol.
Okay.
Umeona? Lakini njia ya pili ni kuchukua nguo mzito kumviligishia.
Mm.
Lakini hatushauri kuchukua maji kumwagia, hatushauri kuchukua vile vizimia moto tunavyoweka kwenye magari, sijui kwenye majengo yetu
Mm.
Fire
Kumpuliza.
kupulizia, zile fire extinguisher.
extinguisher.
Eh.
Hatushauri kutumia kwa sababu kazi yake ni kuondoa hewa ya oksijeni.
Okay.
Na binadamu anapoungua anaathirika na vitu viwili.
Mm. Mhm.
Cha kwanza hewa salama anakosa,
Mm.
Oxygen.
lakini cha pili ni joto.
Mm.
Ukimwagia maji ni sawa sawa na wewe ulikuwa unafanya jogging, umekimbia, umewahi, unataka kuwahi kazini, umepitiliza bafuni kwenda kuoga.
Mhm. Afu ukamwagiwa. Unaweza ukafa.
Kitakachotokea nini? Unakuta mtu anadondoka bafuni.
Yeah.
Ndio sawa sawa na binadamu anayeungua.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo njia ya pili ni kuchukua nguo mzito kumviligishia, moto utauzima. Lakini mmea, chukua tu maji ya kawaida, mwagia, utauzima moto wako kiufasaha.
Maji. Okay.
Sasa tuna kawaida tunasema kwamba wamekuja kuzima moto alafu umeme ulikuwa uko on.
On.
Sasa sisi kwenye upande wa zima moto hatuwezi kuzima moto kama umeme uko
Oh.
Bon.
On.
on. Cha kwanza tukishafika kwenye jengo husika, kabla tujafika kwanza, unapotoa taarifa jeshi la zimamoto, kunakuwa na mawasiliano kutoka fire station pale chumba cha simu, kunakuwa na mawasiliano kati ya TANESCO na mzima moto anayekuwepo pale.
Okay.
Jamani, kuna tukio la moto sehemu fulani, tunahitaji kupata nguvu. Kwa hiyo watatoa taarifa, kisha toa taarifa, TANESCO watakuja na wazima moto watakuja. Lakini kama wenzetu wakichelewa kidogo, kuna vishoka maalum ambavyo vinavyotumika kukata umeme kati ya kwenye mita na
Mm.
Na jengo.
kwenye jengo lako. Kwa hiyo pale unaweza kutenganisha na kuendelea kuzima moto wako.
Okay.
Umeona?
ST Bongo, nyumbani kwanza.